Benchi la ufundi la Simba limeweka wazi kuwa kuna umuhimu mkubwa wa safu ya ulinzi ya timu hiyo inayoongozwa na Henock Inonga, Che Malone washirikiane na wachezaji wote kwenye timu kuzuia kufungwa mabao. Timu hiyo kwenye mchezo wa mwisho kwa 2023 dhidi ya KMC ilikwama kukomba pointi 3 na kuishia kugawana pointi 1-1 dhidi ya KMC kutokana na kufungwa bao la jioni na mshambuliaji Waziri Junior aliyeweka usawa dakika ya 88. Ikumbuke kwamba kwenye mchezo huo KMC walianza kufunga bao dakika ya 30 kupitia kwa Waziri Junior liliwekwa usawa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 56 kwa mkwaju wa penalty, na Jean Baleke alifunga bao la pili dakika ya 57 ambalo wachezaji wa Simba walikwama kushikilia bomba. Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa Simba, ameweka wazi kuwa ni muhimu kwa safu ya ulinzi kuongeza umakini kwenye kutimiza majukumu yao kwa kuzuia kufungwa mabao kwenye mechi wanazocheza. Tunahitaji kupata ushindi kwenye mechi ambazo tunacheza, hivyo ni muhimu kuwa imara kwenye safu ya ulinzi na ushambuliaji pia, kwa kuwa hilo ni jambo litakaloongeza nguvu kwenye kupata ushindi. Ikiwa tutafunga kisha tukaruhusu sisi kufungwa, hiyo itatufanya tusifikie malengo ambayo tunahitaji. Tuna muda wa kufanyia kazi hayo, hivyo tunaamini kwa mechi zetu zijazo tutakuwa imara na kufanyia kazi makosa yaliyopita. Nukuu ya Benchikha. Maneno hayo ni mtego kwa safu ya ulinzi ya Simba kwa Che Malone, Henock Inonga na Kennedy Juma kuongeza umakini katika kulinda safu hiyo ili isiweze kufungwa.